Naam, jana baada ya kushuhudia mtanange mkali kabisa Mzizima Dabi ambao imepigwa kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ambapo Simba wamekubali tena kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Azam FC, kwani hiki ni kichapo chao cha pili mfululizo, kwani ukianza kuangalia kwenye ligi ya NBC Premier League, ligi ya Tanzania, ambapo Simba walikubali kichapo cha goli 2-0, mchezo ambao ulipigwa pale Benjamin William Mkapa. Lakini mchezo wa pili Mzizima Dabi imepigwa kule visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan Complex. Simba wamekubali tena kichapo cha goli 1-0 na hii ilikuwa ni Mapinduzi Cup. Sasa kufuatia kichapo hicho cha Simba, semaji la Yanga ambaye ni Ali Shabani Kamwe ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa Simba amefanya vituko kupitia Instagram yake. Sasa vituko vya Ali Kamwe tunavyo hapa. So nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media, vitu ambavyo vina trending kwenye habari za soka, burudani na michezo na vitu vyote vya usajili. Sasa baada ya jana kushuhudia mtanange mkali wa Simba na Azam, ambapo Simba walikubali kichapo cha goli 1-0 na hivyo basi imewasababishia Azam FC kwenda fainali ya Mapinduzi Cup kule inayofanyika kule visiwani Zanzibar, ambako tunashuhudia tena mchezo ambao utapigwa leo hii ni wa Yanga na Singida Black Star, ambaye atashinda wataenda kukutana na Azam ambaye ameshakata tiketi baada ya kuilalua Simba. Sasa vituko alivyofanya Ali Kamwe jana kwenye kupitia Instagram yake ni kwamba Ali Kamwe ameposti video akionyesha analia kwenye dimba la New Amaan Complex. Analia baada ya kuona watani wake wa jadi wamefungwa na hivyo anawaita Aviola ni wagawa utamu Simba hawa. Na amefanya vituko hivyo kupitia Instagram yake, lakini kitu kimemake headline na kimemake sense ni baada ya kumwona msemaji wa Azam FC anamnyamazisha Ali Shabani Kamwe. Hapo sasa wamekutana, manake msemaji wa Yanga Ali Kamwe na msemaji wa Azam FC wote wakafanya vituko kwa pamoja, eti msemaji wa Azam anakuwa kama anamnyamazisha Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa The Young African. Hivyo basi kwa namna moja ama nyingine ukianza kuangalia ni kama kejeli, anawakejeli Simba FC, na yote tisa ila kumi Simba FC wamekubali kichapo cha goli 1-0. Hivyo basi wanaonekana ni wateja wa Azam, lakini watu wameingia kwenye comment na wamecomment kwamba Simba tena sio mtani wa jadi na dabi ya Kariakoo inapaswa iwe ya Azam na Yanga. Sasa wewe mpenzi wa Tubone Media, je, wewe unaonaje? Swali kwako tunaleta hilo kwamba je, Simba sio mpinzani sahihi wa dabi ya Kariakoo na dabi ya Kariakoo ihamishiwe kati ya Azam na Yanga, sio Simba tena na Yanga? Drop comment yako hapo chini, tutasoma maoni yako hapo chini. Weka maoni yako. Je, wewe una maoni gani? Tutasoma yote maoni na hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.